KT, e bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wetu wa HMG TV? Mimi naitwa Hussein Omari, ukipenda unaweza kaniita Ra Town. Kundi la muziki linaloitwa True Music, hili ni kundi ambalo linapatikana huko kambini Nyarugusu, Tanzania, na CEO wake akiwa ni Follow Bugatti Matete bana Punga. So jana waliachia video ya ngoma yao mpya itwayo Ese Miselecho. So ngoma hii imeachiwa jana na sasa hivi ina masaa 21 na ina watazamaji zaidi ya 7,000 kwa sasa hivi. Inaonekana ni jinsi gani ambavyo watu wamefuatilia na inaonekana ni jinsi gani watu walikuwa wamesubiria ngoma hiyo. Kama unakumbuka, Follow Bugatti Matete aliwahi kutaarifu kwamba anatoa ngoma ambayo inataka kufanana kabisa na ile ya Dejo. Zinataka kufanana lakini kuna tofauti fulani. Lakini hii inaongelea kuhusu mdogo wake ambaye mdogo wake na Follow Bugatti Matete ambaye alipoteza maisha wiki mbili zilizopita. So video yao waliachia jana, sijui ilikuwa ni saa ngapi ile, sikumbuki vizuri. Na siku ya leo bwana, nataka nikuelezee mambo matano ambayo huenda hukuyafahamu kupitia hii video. Huenda wengi walitazama tu video na wakaridhika hivyo, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo huenda labda hukuyaelewa. So nakuja kukufafanulia ili uweze kuelewa pia kile ambacho huenda haukukielewa kwenye huu mwimbo. So ni hivi. Video hii ya Ese Miselecho inaonyesha Follow Bugatti Matete, CEO wa True Music, akiwa amemshikilia mtoto hivi. Kuna dogo fulani hivi ambaye anaonekana kabisa hali yake sio nzuri kabisa. Alafu kuna mwanadada hapa ambaye anamkunywisha uji huyo dogo. Ukiangalia vizuri kabisa dogo alicheza part nzuri, alicheza vizuri kabisa yani ukimwangalia tu ungezani labda ni real life, ni serious kabisa, lakini dogo amejitahidi kucheza kwa hali kama hiyo. So Follow Bugatti Matete hapa alikuwa amemshikilia huku mwanadada huyu akimpa mtoto huyu au dogo huyu uji ili anywe. Lakini hali haikuwa nzuri zaidi, ilizidi kuwa mbaya zaidi. Mwisho wa siku akawa anatapika na hivyo ikabidi Follow Bugatti Matete kumwaisha hospitalini. Ukiangalia hapo wanamwaisha hospitalini hapo na mwanadada akiwa huko akiwa analia. Hiyo inaonyesha kwamba hali ya huyo dogo iliendelea kuwa mbaya zaidi. Lakini inaonekana hali ya mtoto haikuwa hata hospitalini hakuweza kupona. Hivyo ukiangalia hapa wanarudia huku akiwa analia na majirani wamekusanyika kwa ajili ya kuweza kuwatia moyo familia hiyo ambayo ilipoteza ndugu yao, unaona. So sehemu hii ya huyu dogo, kama nilivyoelewa, huyu dogo wamemfananisha na mdogo wake na Follow Bugatti Matete, mdogo wake ambaye alipoteza maisha wiki mbili zilizopita. Ni kama hivi ndio gisi huyo dogo alikuwa, ama hali yake ilikuwa hivi kabla hajafa. Huenda kama nilivyoelewa, huenda ilikuwa hivi hali yake, walijitahidi kufanya yote wawezayo ili aweze kupona, lakini huenda hawakufanikisha hilo swala. So huyu dogo hapa amecheza kama, yani wamechukua mfano kama vile mfano wake wa mdogo wake na Follow Bugatti Matete. So sehemu ya pili inaonyesha anaitwa Dalton Quich, sijui nimelitamka jina lake vizuri. Huyu jamaa ni rapa kwenye kundi hilo la muziki la True Music. Huyu jamaa ni rapa. So kuna ngoma yake fulani hivi ambaye ameitoa, amemshirikisha jamaa fulani hivi ambaye inaitwa Bope.
Pombe una tutaji maplani ele mitombo meno kobonga twake maombo miamba mweko wane bolongole mike kuyanja bango memono ngole boko boko bana kupatana kofi Ewimbecha kwinji ni baba yane michichi.
Hii ni moja kati ya ngoma ambazo napenda sana kwa ule dogo. Anafanya vizuri, kwanza hongera kwake kwa kuweza namna ambavyo alichana kwenye hiyo nyimbo na kwa kutumia hasa lugha ya Kibembe bwana, sio rahisi kihivyo. So Dalton Gwiji hapa inaonyesha, video inaonyesha kwamba alikuwa anatoka kwa ajili ya kuelekea kama shambani hivi. Ukiangalia hapo ana jembe mkononi. So kuna jamaa alikuja na kumpa taarifa kwamba mdogo wake na Follow Bugatti Matete amefariki. So hata naye alishindwa kuendelea na safari yake ya kwenda shambani, hivyo ikabidi aache. So sehemu ya tatu Ni sehemu ambayo inamuonyesha mwanamama ambaye amekaa na watoto wawili wa kiume. So alitoa chakula chapati. Hiyo ni chapati hapo amempa, akampa mtoto mmoja, alafu mwingine akawa hampi mtoto mwingine, mtoto mmoja na mwingine akawa hakumpa. So lakini baada ya hapo alianza kumtandika ule mtoto mwingine. Hii siku akawa amemfukuza. So alimpiga akawa amemfukuza pia, unaona. So hiyo kama nilivyoelewa hii sehemu ni kama huyu ni amecheza kama mama wa kambo. Huyu mama nafikiri wengi wenu mnamfahamu. Huyu mama anapatikana sana kwenye, kwa wale ambao mnafuatilia movie za Nyarugusu, lazima mtakuwa mnamfahamu huyu mama. Ni mmoja kati ya watu ambao wanapatikana sana kwenye movie za jamaa anaitwa Elocho.
Natangalwa mangaluka ochisongolo elocho. Obi molo wa elocho. Sokia echimine mnda obi. Seki elocho tana mone ile. Elocho ale wani mwana wa ula. Ombele na aketa olonge mwana. Yani obi bibi wa ombele na elocho. Wabocho ombele na elocho. Elocho na bocho obihano ngawa onda ini nobe tunganwe. Olo ndonge pachana wachie okonde.
Ni mmoja kati ya wachezaji wa movie ambao nawapenda sana hapo kambini. Big up kwake, hongera sana bro, unafanya kazi nzuri. Huyu mama anapatikana sana kwenye hizo movie na uhakika huenda labda hata huko kambini wanamuita Mama Elocho. So huyu mama amecheza hiyo sehemu kama kulingana nilivyoelewa, amecheza kama mama wa kambo hivi. So ule mtoto ambaye yeye alikuwa anampiga inaonekana sio wa kwake, na yule mtoto ambaye alimpa chakula inaonekana ndo wa kwake. So nilivyoelewa hapa ni mama wa kambo. Labda kama inaonekana ni kama huenda labda wakina Folo Bugatti Matete wanaishi na mama yao ambaye si mama yao mzazi au ni mama yao wa kambo, na huenda labda anafanyia vitendo kama hivyo. Na nasema tu ni kulingana na vile ambavyo nimeelewa, sijamaanisha kwamba ni hivyo. Sijui chochote kuhusu familia ya kina Folo Bugatti Matete, lakini kulingana na nilivyoelewa hapa ni kama hivyo ndivyo ilivyo. So sehemu ya tano kunaonekana picha ambazo zimebandikwa kwenye upango, na kuna baadhi ya picha ambazo zinaonekana vizuri na unaweza ukajua sura za watu waliobandikwa kwenye hizo picha, lakini kuna baadhi ya zingine picha ni vigumu sana kuelewa ni nani waliobandikwa hapo. So mimi nitakwenda kukueleza zile picha ambazo mimi nimezielewa na ni watu gani ambao wapo kwenye hizo picha. Kwanza upande wa juu kule kuna msanii Michael Jackson akiwa kwenye singlet hivi. Kuna nyimbo yake fulani hivi anakuwa amevaa singlet nyeupe na shati fulani nyeupe hivi. Alafu kunakuwa na upepo fulani unakuwa unapita hivi. So nafikiri ni hii sehemu hapo. Huyu ni Michael Jackson. Pia picha nyingine ambayo nimeelewa ni AKA. Huyu ni msanii wa South Africa ambaye alikufa sijui ni mwaka uliopita, sikumbuki vizuri, kwa kupigwa risasi huko South Africa. Hiyo ni picha yake kabisa hapo juu kwenye hapo juu juu, hizo picha za juu kabisa huko. Picha iliyopo karibu na AKA ni picha ya Papa Wemba, hiyo iliyoandikwa andikwa maandishi hapo. Hiyo ni picha ya Papa Wemba. Kwanza kilichotuma mimi nielewe nijue kuwa huyu ni Papa Wemba ni kutokana kwamba niliweza kuizoom na nikaona wameandika hapo Papa Wemba, ndo nikaa nimeelewa kumbe hii ilikuwa ni picha ya Papa Wemba. Picha nyingine ambayo nimeelewa hapa ni picha ya, kuna picha fulani hivi, kuna jamani kama ametoa macho hivi. Kuna jamaa hapa kwenye karibu na Dayton Kwiji rapper, mkono wake wa kuume. Kuna picha fulani hivi mwisho mwishoni kule haionekani vizuri. Huyo ni kulingana na ninavyoelewa ni kama huyu ni Kinyambe hapo. Huyo hapo nafikiri ni Kinyambe. Picha ya pili hapo karibu na yeye hapo Dayton Gwiji ni picha ya Malkia Elizabeth wa Uingereza. Malkia Elizabeth wa Uingereza. Picha iliyopo mkono wa kuume wa Dayton Gwiji ni picha ya anaitwa nani huyu jamaa? Nimesahau jina lake. Huyu ni rapper ambaye alikufa mwezi uliopita hapo.
Ya, huyu ni msanii wa South Africa, nimesahau jina lake, anaitwa nani? Jana nilikuwa nimelikumbuka lakini nimesahau kwa sasa hivi. Alafu picha nyingine ambayo nimeelewa hapo ni picha ya Bob Marley hapo pamoja na picha ya Magufuli hapo. Pia kuna picha ya Kanumba iko hapo juu ya picha ya Magufuli, na pia katikati ya Dalton Gwiji na Fall Bugatti Matete kuna picha ya mdogo wake na Fall Bugatti Matete. Ila picha hiyo ya white and black ni nafikiri ni picha ya Emery Patrice Lumumba, ya kama ninavyoelewa ni picha ya Lumumba. Sijaelewa vizuri, kwa wale ambao mmeelewa mnaweza mka-comment hapo chini. So huyo ni Lumumba hapo, nafikiri hivyo. So hizo ndo picha ambazo nimeelewa za watu ambao wapo huko kwenye upango. Kuna Michael Jackson, kuna AKA, kuna Papa Wemba, kuna Kinyambe, kuna Malkia Elizabeth, kuna Kanumba, kuna Magufuli rais wa Tanzania, kuna Bob Marley pamoja na mdogo wake na Follow Bugatti Matete. Hizo ndo picha ambazo nimezielewa, lakini za wengine sijazielewa, maana kuna zile ambazo hazionekani vizuri, sura zao hazionekani vizuri kihivyo. So huenda labda kuna sehemu ambayo nimefafanua vibaya, kwa njia ambayo labda nimefafanua vibaya. So unaweza ukacomment hapo chini, unaweza ukatupia comment yako hapo chini ili kuweza kuelezea kwa wengine, au na mimi pia niweze kujua ni sehemu gani ambayo nimeweza kufafanua vibaya. Hayo ndo nimeelewa kwenye hii video. So kwanza niseme pole kwa ndugu yetu Follow Bugatti Matete kwa kuweza kumpoteza ndugu yake. Pole sana bro. Tunajua unapitia wakati mgumu, lakini tunaamini kwamba utakuwa poa zaidi ya hapo bro. Mungu azidi kukulinda zaidi na kukutia moyo wakati huu ambao unapitia changamoto mbalimbali. Bwana, hapo ndo mwisho. Niseme tu asante kwa wewe ambao unaendelea kutufuatilia, kuifuatilia HMG TV na kuhakikisha kwamba tunaendelea kusonga mbele zaidi. Tunasema asante kwa upendo wenu naendelea kutuonyesha. Bwana, mimi naitwa Hussein Omari, nikutakie uwe na siku njema.